Msaraka ametoa ushauri huo wakati alipofanya ziara katika hospitali ya rufaa ya Mnazi Mmoja wodi ya mifupa kufuatia kuwepo kwa malalamiko kutoka kwa mama mzazi wa mgonjwa Austak Gausap Tadei kuwa mgonjwa wake hajapatiwa matibabu zaidi ya siku mbili tangu afike hospitalini hapo mara baada ya kupata ajali. Amesema kwa sasa ni lazima wizara hiyo iwe na uhakika na watu au kampuni zinazowapa dhamana ya kutafuta vifaa tiba ili kuimarisha huduma za afya katika vituo mbalimbali, hususan hospitali ya rufaa ya Mnazi Mmoja, kwani ndiyo kimbilio la wananchi wanyonge. Aidha, mkuu wa wilaya amemtaka msimamizi wa vifaa tiba aliyepewa dhamana na kuleta vifaa hivyo kuhakikisha analeta si zaidi ya siku moja ili wagonjwa waliopo katika wodi hiyo waweze kupatiwa huduma hiyo kwa haraka.
Wamefanya kila linalowezekana kuhakikisha kwamba vifaa vilivyokuwepo wamewatibu wagonjwa kwa mujibu walioweza, na wengine waliobaki ambao wanaendelea na maumivu, wengine siku 3, siku 4, siku 5, ni kwa sababu ya huyo ambaye ameingia mkataba wa kuleta hivyo vifaa hajavileta. Tumezungumza naye sasa hivi, ametoa dharura nyingi sana kwamba sijui ilikuwa hivi, ilikuwa hivi, wala sina sababu ya kuzieleza hapa nyinyi mkazifahamu. Lakini kimsingi ni kwamba madaktari wetu wamejitahidi kufanya kadiri ya uwezo wao kupeleka orodha ya vifaa vinavyohitajika wizarani, na wizara imeingia mkataba na huyo mtu anayesambaza hivyo vifaa, lakini msambazaji wa hivyo vifaa ndo hajavileta yeye kwa sababu ya dharura zake mwenyewe. Tumeongea naye, tumempa dakika 60 kwa maana ya saa moja atujibu anaweza kuleta hivyo vifaa au hawezi kuleta hivyo vifaa, na kama hawezi tutafute mtu mwingine anayeweza kuleta hivyo vifaa.
Naye Mwinyi Hussein Makame ambaye anayekaa na mgonjwa katika wodi hiyo ameuomba uongozi wa serikali kufuatilia kwa karibu na kufanya ziara za mara kwa mara katika sehemu za huduma ikiwemo mahospitalini ili kuona huduma hizo zinatolewa kwa wakati na ufanisi zaidi. Na wagonjwa waliolazwa katika wodi ya mifupa wameuomba uongozi wa wilaya kuwatafutia televisheni ambayo watakayoweza kufuatilia matangazo na shughuli mbalimbali zinazofanyika nchini, kwani televisheni iliyopo ni mbovu.
Mkakaa kimya, watu wanasahau kimya, lakini mkawa mnakuja na nyie kutembelea, mtajua pengine kuna wagonjwa humo wanaweza kufika muda mrefu hawajatibiwa nini huduma zao yani. Sasa kwa maana mtipo kwa mnapita, mtajua kweli kuna matatizo haya au hakuna. Sasa mtajua nini cha kufanya nyinyi serikali.
Kufanyika kwa ziara hiyo ya mkuu wa wilaya ya mjini katika hospitali ya rufaa ya Mnazi Mmoja wodi ya mifupa kumeonekana mapungufu makubwa ya vifaa tiba ambavyo vinawekewa wagonjwa wanaopata ajali na kuvunjika mifupa. Amur Khamis, ZCTV Habari.